Inayoashiria
Panga pangua.
kufyeka ni lugha inaashiria kulikuwa kuna tafrani kubwa au inaashiria mfyekaji alikuwa na hasira.
Dhoruba.
Hapana, tusitumie kufyeka. Tutumie tu waliondolewa au walipisha watu wengine.
Panga pangua.
Baadhi ya maeneo kwa mfano Arusha, na tunahitaji kwa sababu ni watu ambao walikuwa wabunge, walikuwa wapo kwenye mamlaka wabunge, afu wameondolewa moja kwa moja na mchakato, yani hata sio wajumbe wameamua, ni yule awali kabisa wameondoka.
Yes, macho na masikio
Mrisho Gambo yeye hatakuwa kwenye nafasi ya kuwania ubunge wa Arusha kwa CCM, lakini Januari Makamba. Mrisho Gambo sijamuona, nilimuona aliposti tu akaandika alhamdulillah. Aliandika tu alhamdulillah. Tusome hapa, sije ikawa amefuta, lakini aliposti ile mapema tu baada ya yale majina kutangazwa. Kweli ya muda ule ule, yani dakika ile baada ya majina kutangazwa, akaandika alhamdulillah kwa kila jambo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaipini.
Kwenye chama unafanyika. Kwa hiyo kama umechukua fomu na unajua mwisho wake ni uamuzi wa kamati kuu, aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Ikitoka kutoteuliwa, maana yake unapokea na unakubali kama mwanachama mwaminifu. Kwa hiyo huwezi kutoka na kusema mimi nimeonewa, kwa sababu wakati unachukua fomu ulikuwa unajua kabisa kuna aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Kwa mimi nimeyapokea kwa moyo mkunjufu kabisa, na kama mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi na wajibu wa kuyahakikisha yanatekelezwa maamuzi yaliyotolewa. Jamani, mmenivamia hata sijashika pumzi vizuri.
Haya, nasikia kwa mchambuzi amepokea na ametaja pia utamaduni wa CCM ulivyo. Anasema ni jambo la kawaida tu, mambo ya kukatwa nyeondoeni kabisa.
Jambo la kawaida.
Anasema ni kutokuteuliwa tu. Na anasema ukichukua fomu ndani ya chama na unajua kabisa kwamba kuna mtu atakwenda kuamua, kamati itakwenda kuamua. Sasa kwa nini ukatae tena maamuzi ya kamati wakati ulikuwa unajua kwamba kuna kitu kitaenda kuamuliwa, aidha nikubaliwe au nikataliwe? Ni maisha.
Ni maisha ndio. Yes, kwanza ni kwamba jina la Januari ni jina ambalo ni maarufu sana kwenye siasa za Tanzania. Na ni kiongozi ambaye ana represent kizazi kipya cha viongozi katika siasa zetu. Na amekuwa akivutia vijana wengi na amekuwa akiibua mijadala mikubwa kwenye siasa zake ambazo amekuwa akizichanga. Na ni kiongozi ukimtazama, ukiangalia ujenzi wake wa kisiasa tangu miaka ya 92 ameingia kwenye UVCCM kipindi kile, lakini vile vile akapanda kwenye nafasi mbalimbali za kiuongozi. Lakini kwenye climax yake stage kuna kwamba kile kiwango kikubwa cha kisiasa tunakiona mwaka 2015 ambapo alitaka nafasi ya urais. Sasa unaona kabisa kwamba ni kiongozi ambaye wa kisiasa ambaye ana ndoto kubwa kwenye masuala mazima ya political vision, yani na ndoto ya kisiasa. Na sio dhambi kwenye maisha au kwenye career ambayo unaifanya kuweka ndoto yako kubwa katika siasa. Kwa sababu kuwa na ndoto kubwa kwenye siasa au kwenye kazi yoyote ile, maana ni kwamba inaonyesha mwelekeo wako, hata mtazamo wako kuhusu yale mambo kimsingi ambayo unayapigania. Sasa kwa nini imeibua mijadala? Nafikiri kwa sababu ni kiongozi ambaye amekuwa ameshika hizo nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini vile vile ni kiongozi ambaye ameaminiwa kwenye maeneo mengi katika nchi yetu. Sasa kuondolewa kwake hauwezi kutofautisha au kuacha watu kuzungumza. Ndio maana baada ya matokeo kutangazwa,
Yeah, tumia neno kutokuteuliwa kwake.
Kuteuliwa kwamba baada ya kutangazwa mijadala ya mitandaoni imekuwa mingi sana, watu kuzungumza. Na of course na kila mtu amekuwa na maoni yake. Lakini ukimsikiliza hapo mwenyewe inakuonyesha kabisa kwamba ana political maturity kubwa sana. Yaani kwamba ukomavu wa kisiasa. Na ukiendelea kumsikiliza mbele anazungumza wazi kabisa kwamba anachosubiri sasa hivi ni chama kumpangia kazi ya kufanya, na jukumu la msingi ni kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda uchaguzi mkuu. Sasa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba ana political tolerance, yani uvumilivu wa kisiasa. Uvumilivu wa kisiasa unatokea pale Mtei ambapo Kuna maamuzi ndani ya chama yametokea, aidha yamekugusa wewe mwenyewe kama mwanasiasa au kubaliana nayo, lakini unakuwa na mwendelezo wa kuendelea kuna jukwaa lile lile ambalo unalipigania. Sasa ukiweza kufanya hivyo, tunasema kwamba mwanasiasa huyu ana political maturity.
Aliwania urais, alianza mchakato ndani ya chama 2015 na akaishia kwenye tano bora. Mwaka jana nadhani mwaka huu nimekutana na video zake pia akiwa anazungumza na baadhi ya wanahabari, akasema bado ndoto zake hizo anazo za urais, na akataja kwamba huko mbeleni CCM wakishaweka tena wazi kwamba wanatafuta mtu mpya, yeye pia ni miongoni watakaojaribu tena kufanya hivyo. Hii ikimtokea mwanasiasa kama ilivyotokea hivi, mawili, inamjenga kuelekea kwenye hiyo ndoto yake, ama kuna namna inakatisha ndoto yake?
Ili uweze kuwa mwanasiasa mzuri lazima uweze kupitia kwenye vipindi mbalimbali vya kisiasa. Na vipindi hivyo vinakusaidia wewe kama mwanasiasa kuweza kukomaa. Kwa sababu ukomavu wa mwanasiasa unajengwa na phase mbalimbali za kiuongozi na hata phase mbalimbali za mawimbi ya kisiasa. Kwa hiyo kwa mwanasiasa, kwa mfano, kuweka ndoto yako wazi inaweza vile vile ikaendelea kutengeza mijadala, kwa maana kwamba sasa wale labda wapinzani wako kuweza kutafuta labda udhaifu wako. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba au haiondoi hamu ya mwanasiasa kuweza kuweka ndoto yake wazi kutafuta nafasi fulani ya kiuongozi. Kwa sababu kwa mwanasiasa ambaye anataka nafasi ya urais, maana ni kwamba huyu ana picha kubwa ya nchi husika na matarajio ya wananchi, na yeye kama kiongozi anahisi kwamba atawapeleka wananchi husika. Kwa lengo la msingi ni kuweza kuwahudumia wale watu ambao wanahisi wakimchagua au wakimuunga mkono anaweza kuwapeleka mbali mbali zaidi. Kwa mwanasiasa huyo kuweka wazi sio dhambi na sio ajabu kune siasa. Wakina Trump wanaweka wazi, wakina Obama waliweka wazi. Kwa hiyo kuna jamii za demokrasia ambayo imekomaa. Sawa eh? Tunahitaji watu waweke wazi ndoto zao ili sasa mwisho wa siku tuweze kuzipima uwezo wao na hata hamu yao. Sasa katika historia ya siasa zetu nafikiri huo ndio mjadala mkubwa, kwamba pale ambapo labda majina fulani fulani ya wanasiasa maarufu na wenye uzoefu wakikatwa, wamekuwa wakitafuta majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Sasa kama mwanasiasa huyo kwa mfano akiendelea kubakia kwenye ile jukwaa, nimesema mwanzo kwamba anaonyesha ukomavu, kwamba anakubaliana na maamuzi ya chama kwamba sasa hivi sio kipindi chake, ni kipindi cha mtu mwingine, na anaendelea kukipigania chama ambacho yeye ndio ambacho kimemuibua. Kwa sababu lazima tufahamu kwamba hivi vyama ndio vimeibua his talent, vimekuza. Yaani leo hii kuna watu bila CCM wasingekuwa pale pale walipo. Kwa CCM tunasema yamewapa platform, jukwaa la kuweza kukuza vipaji vyao, kuonekana, kuzungumzwa, hata kushika nafasi za kiongozi. Kwa hiyo kamati zikiona kwamba wewe unafaa. Asubuhi nilisema hapa kwamba kuna mtu anakatwa ana ushawishi. Kuna mtu anakatwa ana social capital, ana mtaji wa watu. Lakini kuna mtu anachaguliwa kwa sababu anahitajika kune chama. Sawa? Kwa sasa chama kinapofanya maamuzi huwa kuna sifa zao ambazo wao kutokana na wakati husika, kwa sababu viongozi wanachaguliwa kuna principle ya kuangalia falsafa ya wakati na mahali. Tupo wakati gani, tunamhitaji nani na kwa nini, ili iweje akafanya nini.
Baadhi ya wanasiasa huwa ikitokea hivi huwa anafikiri anatafuta njia nyingine ya kwenda kutafuta ndoto zake. Anaweza katafsiri kwamba labda hii ni njia ya kunikatisha ndoto zangu, ngoja nitafute eneo lingine. Namuona Makamba akifanya hivyo, kutafuta platform nyingine.
Siwezi kumsemea, lakini kwenye historia hilo sio jambo jipya ambalo limekuwa likitokea kwenye siasa zetu. Mwaka 2015 Mheshimiwa hayati Lowassa alivyoona kwamba ndoto yake ya kutafuta urais haukutimia, akaamua kupigania na kuingia chama cha Chadema. Lakini vile vile tukashuhudia vile vile wanasiasa wengi wakina Dr. Slaa miaka 90 walivyokatwa CCM wakahamia Chadema. Kwa hiyo wanasiasa, kuna siasa zetu za Tanzania kuna hiyo historia. Watu wa kiama wanaweza kuhamia chama kingine. Sasa vile vile sasa kama wanasiasa wao kwa mfano mwaka huu kama wanasiasa ambao wataamua kutafuta majukwaa mengine, maana ni kwamba sasa itatengeneza dhana ya political, tunasema political surprise. Yani surprise za kisiasa, surprise kuelekea katika uchaguzi
mkuu. Yes. Sawa, mwezi huu wa Julai ndugu zangu, na ambao ndo unahitimishwa leo na mwezi Agosti ambao unaanza, Azam TV ni ya moto kwelikweli, muda wa kukiwasha kisawasawa. Kwa wale ambao wanashuhudia kupitia sinema zetu, kuna chuma kipya kabisa Cha Taswira. Lakini pia kuna vyuma vingine vikali kama Vacation, Fahari, Kombolela vipo vinaendelea kule. Madini ya mapenzi yanamiminika kila kona ndani ya Azam 1 pamoja na Azam 2. Kwenye Azam 1 kule ipo Mines of Passion, mgodi wa mapenzi ambao uko wazi kabisa, mapenzi, drama na msisimko wa kila siku. Lakini pia kwa mashabiki wa Azam 2, Kristo imewasili, tamthilia ya kusisimua inakufanya ushindwe kupepesa macho. Lakini pia kumbuka msimu wa 5 wa Ottoman upo hewani, Mwamba amerudi na anakimbiza kweli kweli. Kumbuka Azam Sports 1 HD, mashindano kabambe ya CHAN 2024 yanaanza rasmi tarehe 2 mwezi wa 8 2025 pale kwa Mkapa, na kubwa kuliko yote, kumbuka Tanzania itakuwa ikimenyana na Burkina Faso kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa michuano hiyo. Lakini pia kwa watoto, vipindi vyao pendwa vinapatikana kwa wingi kwelikweli vya kuburudisha pamoja na kuelimisha. Baba, mama na watoto wote kwa pamoja mnapata ladha ya kipekee ya burudani. Kaa nyumbani, furahia vipindi vyetu kwa bei nafuu. Lipia kifurushi chako mapema, kiwashe bila stress, bila kukosa. Azam TV, burudani ni kwa wote. Sisi bado tupo, tukirudi hapa tuna mengi ya kuzungumza, endelea kusalia na sisi.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
90.5
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Tabora.
Together tunawakilisha.
Kiwashe! Basi kamata remote control na kuanzia pale unaanza kuangalia Azam 1, Azam 2 na sinema zetu, yani kule ni Azam TV Max wewe kiganjani mwako tu. Tembea na pochi la pesa upate kulipia mapema, maana Minds of Passion ni Azam 1. Lakini tukitoka na hapo tunakwenda moja kwa moja kwenye Azam 2, tunalikuta ile pale Hotman likitulia pamoja na Kristo kwa mbali kabisa, ukiisogeza pale usisahau kuiangalia katika sinema zetu. Mama anaporudi baada ya kucha kuzikwa nguo utaikuta pale Kombolela limetulia, huku Mwadawa, huku yule Kobisi na baba yake. Lakini pia unalikuta mbali kabisa fahali jumba limetulia kabisa, lakini kwa mbali unaliona taswira, maana yake nikuta vacation pale unamkuta JB akilalamika na watoto wake. Lakini tunasema you know why, because it's not lele mama. Baba unamwacha mwanao akidhalilika madirishani na anakosa katuni zake na kujifunza kusoma A B C D. Ndio maana Azam TV ndio baba wa mababa Afrika nzima wanatujua. Wewe je?
Lipia mapema kifurushi chako pendwa. Azam TV kiwashe.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45.
DJ 45 King in the mix.
King EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
The feeling of good music.
Ukitaja watu wenye tabia fyongo, kuna wana wa Israeli alafu kuna wabongo, ila wabongo jamani.
All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Haya bwana, sisi tumerejea hapa na maoni yako pia tunayaona kupitia 0683 802966. Asante kwa wale wote ambao mnatufuatilia pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Asante pia, naitwa Oswald Sandru maarufu kama Mzee, nipo Bukoba Kihololo. Maduka matatu kwa sasa, nipo Nyamkazi, Mwaloni. Nawapata vizuri kabisa kiukweli. Wa Tanzania tushikamane, wanasema tushikamane kumwombea Lissu. Sasa kaandika Risu, ila nimekuelewa. Au kama kuna Risu mwingine, lakini kama ni Lissu basi sawa, nimekuelewa. Tulikuwa tukizungumza hapa Sam kuhusiana na majina makubwa ambayo hayajaonekana kwenye
mchakato.
Makamba ametumia neno nzuri kusema tusitumie kukatwa. Sema tutumie walio ambao hawakuteuliwa.
Ndio.
Amuuliza Mchungu hapo kwamba ana kwa mfano issue ya Makamba. Makamba ni mtu ambaye anaonekana sana hamu ya kuja kuwa rais. Inakatisha ndoto ama inaongeza chachu ya wewe, kwa sababu ili uendelee kuwa rais, ili utimize ndoto kama uendelee kuwepo kwenye platform ya siasa ya uhakika.
Ubunge, uwaziri, uende tukuone uende, lakini japokuwa pia kuna
Unakuwa.
Yeah.
zile kwamba unaweza kukaa pembeni ukaanza kufanya siasa zako, lakini ni ngumu.
Of course
Ni ngumu sana.
Mtu kama tumeshamuona mtu kama Mpina ameshakatwa.
Yeah, nitanukuu maneno ya
Nitumia neno kukatwa tena. Ameshaenguliwa. Amesha kutokuteuliwa. Haya.
nitanukuu maneno ya marehemu Fred Edward Lowassa kwamba ndoto haifi. Kama atakuwa na nia, tunachokiona ndoto haitakufa. Na unajua pia katika masuala ushawishi unamata sana. Kama ushawishi unamata, huenda kukatwa ambako hakutakiwi kutumika Kiswahili kama alivyosema Mheshimiwa Makamba, pia kunaweza kuongeza ushawishi. Saa nyingine kukatwa kunaongeza ushawishi. Kwa hiyo sympathy ya wananchi ni mtu aina gani? Kumwangalia mtu kama Mpina kwa mfano, namna gani anakubalika, anazungumza nini? Unajua watu saa nyingine wanaangalia ni kuna mtu aina gani, unataka kutufanyia nini, unataka nchi tufanyie nini, hiyo lini hiyo, sawa sawa, kwa sababu saa nyingine unajua inaweza ikashangaza watu kwamba sasa tunapiga stori za urais 2030 sijui na 30 au ni sina uhakika, lakini kama unazungumza ndoto
Hicho chama sasa.
Nagusia tu kwa sababu Makamba aliulizwa hivi karibuni tu na waandishi wa habari akasema huko mbele CCM ikishamaliza hii awamu mimi pia nitaweka tena nia tamani kuwa rais.
ya
Hakusema mwaka gani.
huwezi kujua, kwa sababu pia namkumbuka Mheshimiwa Harrison, alikuwa ni Harrison Mwakyembe ama alikuwa ni marehemu Mzee Sita, alizungumza upepo wa kisiasa jinsi ulivyo ajabu sana. Kikawaida duniani kadri unavyopanda juu baridi inakuwa kali, alisema hivyo. Lakini kwenye siasa kadri unavyopanda juu joto linakuwa kali sana. Kwenye siasa alisema, nadhani Mheshimiwa marehemu Sita, kama sikosei, niko tayari kurekebishwa.
Kweli.
Sasa unaweza ukaona siasa ina upside down nyingi sana. Inaweza ikakugeukia katika eneo ambalo hauwezi ukatarajia. Sawa sawa, eh? Leo hii kuna watu wanamzungumza mwanasiasa kama Polepole katika engo ambayo wanamuona wao kwamba wanamuhitaji kwenye ulingo wa siasa. Kuna wakati walikuwa hawamuhitaji. Unaelewa? Ni siasa hiyo. Ushanifahamu? Leo hii watu wanamzungumza Dr. Slaa huyu huyu. Sawa, katika engo ambayo wanahisi wanamhitaji. Kwa hiyo siasa saa nyingine pia ina mahitaji katika muda fulani.
Siasa inahitaji watu.
Umeona?
Hauwezi kufanya siasa kama hakuna watu.
Kama mna watu.
Mbona alituambia kwamba siasa pia ni chama pia kinasema nini?
Na sasa kwenye chama kwenye
No, katika hoja ambazo mza huyu. Yaani siasa inahitaji watu. Kwa unafanya siasa polini kaka?
yaani hawezi
Unafanya siasa polini? Unafanya siasa polini. Hiyo bwana ipo wazi.
Nafanyia watu.
Yaani siasa unafanya kwa watu.
Sasa yani mimi ninachokiona kwenye siasa hapa ni of course ni ushawishi, kwa sababu unazungumza mpaka kesho. Miaka 10 nyuma kuna watu tulikuwa tunasikia kwamba kuna vijiji vinamtambua Mwalimu Nyerere. Kwa nini? Ushawishi wa Mwalimu, si ndio? Yaani manake hapa unamweka nani aje kufanya nini? Unahitaji mtu ambaye atabeba ushawishi ambao utaibua watu wazungumze. Jana nilikuwa na wagombea urais wawili, tulikuwa tunafanya ngenga za siasa, wasikilizaji watazamaji tutakuja kuziona huko mbele. Nilikuwa na mgombea wa UPDP na mgombea wa SAU. Nikauliza, hivi nyinyi michakato yenu hii mpaka mmeteuliwa, nani anajua? Umeelewa bwana?
Yaani maana ya watu sasa.
Watu hao watu wanakujibu confident kabisa.
Watu sasa tunarudi pale pale.
Mimi mbona imeenda sana?
Sasa tunakuaga nao hapa anasema na watu 300,000 laki ngapi wanafuatilia chama
Lakini imeenda wapi?
Milioni 1.
changu, milioni 1 wanafuatilia chama changu.
Umeelewa? Lakini hapa tunapozungumza kuna chama fulani cha siasa wameteua mgombea, mwenyekiti kamtengua. Nani anajua mgogoro? Lakini mgogoro wa mali za chama fulani ni mkubwa kuliko mchakato yake. Kwa sasa hauwezi ukaescape kwamba siasa ni ushawishi.
Siasa Samu, siasa ni ushawishi na ushawishi huwa hauji. Ushawishi huwa unajengwa.
Hauji wenyewe.
Lazima ufahamu. Yaani siasa ni ushawishi, na ushawishi huwa hauji.
Unajengwa.
Ushawishi huwa unajengwa. Na sio unajengwa kwa siku moja. Unajengwa kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ukiona kwa mfano Chama cha Mapinduzi kina ushawishi, maana ushawishi
Umejengwa.
Ukiona Chadema na ushawishi, ushawishi umejengwa. Ndio maana kusema hapa kwa siku moja kwamba hivi vyama hivi vingine vitakuwa vijifunze kuna makosa ya Chadema na mazuri yao na mazuri ya CCM na makosa yao, kwa sababu kuna siasa, wanasiasa wanafanya maamuzi. Sawa? Wanaita choices. Sasa ukifanya maamuzi, kumbuka ni maamuzi yana athari za kisiasa, yanaita matokeo. Sasa katika ukuaji wa vyama vingine wanahitaji kujifunza. Kwa mfano maamuzi ambao kwa mfano walipitia kwa mfano CUF katika mgogoro wa kiongozi ulileta kwa mfano impact gani? Sawa? Maamuzi ambao kwa mfano walifanya CCM mwaka 2015 inaleta impact gani? Kwa hiyo katika hizo phase za kiuongozi, siasa mnapofanya mnahitaji mfanye maamuzi na ushawishi wenu unajikuta unajengwa miongoni mwa macho ya Watanzania. Kwa nafikiri hivi vyama vingine vina kazi.
Kwa mfano Zitto Kabwe huyu na Zitto Kabwe miaka ya hayati Deo Filikunjombe.
Zitto Kabwe ameingia bungeni 2005.
Sawa. Ile Zitto aliyekaa na Deo Filikunjombe pale pembeni, ile picha imepigwa, wana nyaraka zile ziko za escrow. Na Zitto huyu hapa ni watu sawa?
Sawa kiutendaji,
kiushawishi.
Ushawishi wako unapima kuna nini?
Sababu Zitto ukizungumza kipindi hicho alikuwa Chadema,
Chadema, yes.
Sasa hivi yupo kwenye platform nyingine kabisa.
Ya ACT.
Katika platform hii Zitto huyu na Zitto yule ni sawa?
Haiwezi kuwa sawa kwa hoja ya mchungu ya watu.
Unajua kuna
Watu wanaowasemea sasa Chama alichonacho.
Kwa watu ni sawa.
Na kuna huo mtazamo wa unajua kuna huo mtazamo mtu akitoka kwa mfano Chadema afu akaingia kwenye jukwaa lingine, kuna dhana ya usaliti ambayo imekuwa ikitengenezwa.
Usipopambana nao vyema unaweza ukajikuta ndio imekuangusha.
Unaweza ikakuangusha. Kwa hiyo
Kwa mfano Mwalimu wa Chadema na wa Chauma ni sawa. Kigaila wa Chadema, Chauma.
Kigaila umekomaa naye.
Ni maswali tu. Yani kwa sababu
Ni kweli, ni kweli, Kuna tofauti, kuna tofauti.
Ni kweli. Kwa mzee Rungwe, Mzee Rungwe sasa hivi na Mzee Rungwe wa
Kwa mfano Kwa mfano Mollel.
Mzee Rungwe sasa hivi ni mwingine.
Yaani Mzee Rungwe ambaye kabla hawaja G55 na sasa hivi ni sawa.
Sasa hivi ana ushawishi mkubwa kuliko.
Kwa mfano Katambi wa Chadema na CCM ni mwingine.
Platform ndio amezungumza.
Mollel wa Chadema na CCM ni mwingine.
Unajua sasa kuna Tanzania ma platforms na vyama vya siasa vinaamua siasa zetu.
Of course.
Vinaamua siasa zetu.
Tukirudi tutaendelea kuzungumza mengi. Kumbuka news update inafuata muda mchache ujao. Mimi naitwa Exaudi Mtee, Godfrey Mchungu na Samson Chazo walikuwa hapa pia na wapo mpaka 3 kamili za asubuhi. Na mabaya anakuja hapa kwa ajili ya habari news update.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.